Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep. Mm.
Mwijaku bwana ameweza kuandika bonge la ujumbe mzuri sana kwenda kwa mdada Hamisa Mobetto na watu wengine pia.
Yeah. Mm.
Unajua bwana, katika maisha unaambiwa kwamba bwana yani pale pote ambapo unajihisi kwamba ulimkosea mtu fulani, basi rudi nyuma na uombe msamaha ili uweze kuruhusu maisha mengine yaendelee.
Mm. Endelee kabisa.
Wanasema kwamba mtendewa waga ni vigumu sana kusahau, lakini wewe uliyetenda huenda ukaja ukasahau.
Sawa. Yep.
Kwa hiyo tuishi kwa kuomba misamaha.
Okay.
Tuishi kwa kuomba misamaha. Sometimes pia Mwijaku bwana waga anasema kwamba ni mtu fulani hivi ambaye ni smart, endapo akiacha yale mambo yake.
Mm. Okay.
Ni mtu fulani hivi ambaye ni smart kweli kweli, anaandikaga jumbe fulani hivi amazing.
Yuko vizuri. Yeah, kweli.
Sasa amekuja kuposti hiyo picha akiwa yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Bwana katika mavazi fulani hivi amazing.
Pendeza sana. Hamisa mzuri sana.
Hapa ndugu yangu mapacha yote yako nje nje ndugu yangu.
Mm? Kwa hiyo unafanya sasa?
Alafu mbele ya kaka.
Unajua hapo tayari umeshazini.
Yani yeye huyu.
Yaani tayari hapo unakuja kujitetea. Maandiko anasema umwangalie mwanamke sheria ilikuwa ni kwamba usizini. Lakini alipokuja Yesu akasema kwamba mmeambiwa msizini, lakini mimi nawaambia hivi, amwangalia yeye mwanamke kwa kumtamani, kwa jicho la kumtamani, tayari ameshazini naye.
Wewe umejuaje mimi nimemtamani?
So nimeona usema haya mapaja.
Yani sikiliza mapaja yote yako nje mbele ya kaka yake. Hamtamanishi kaka yake?
Kama naweza kumtamani, si ndugu yake huyo. Hawezi kumtamani. Hawezi kutamani ndugu yake huyo. Damu yake hiyo. Hawezi kutamani.
Bwana Hamisa Mobetto hapo bwana, kama alivyokaa katika pozi lake safi, Mwijaku akaja akasema kwamba fakti, kama ukimuumiza mtu, haijalishi utachukua kipindi gani, nenda kaombe msamaha.
Pendeza. Sawa sawa. Aidha ni mpenzi wako, umemuumiza, umemsaliti, umemfanya hiki, umemfanyia kitu kibaya.
Haijalishi utachukua kipindi gani au utachukua kipindi gani, nenda ukaombe msamaha.
Lakini ni bora.
Anasema kwamba watu waga hawasahau jinsi ambavyo umewafanya wao wahisi. Ni kwamba bwana, kama walihisi maumivu, uliwafanyia kitu kibaya wakahisi maumivu, basi kusahau hicho kitu ni vigumu.
Sawa sawa. Huwa ni ngumu.
So ni bora ukaomba msamaha ili maisha mengine yaendelee.
Yakaendelea. Kweli kabisa.
Huyu hapa akaja akaweka hashtag ask Mwijaku, hashtag atukufundishi. Huyu anajiita Light Chocolate amekuja na kusema kwamba kwenye picha unaonekana mzuri sana, lakini una sura kama kitako cha bunduki. Nani wewe?
Mwijaku wewe mwenyewe anaambiwa kwamba kwenye picha anaonekana yuko fresh, smart, mtu mmoja makini sana. Lakini ni kama kitako cha bunduki. Bunduki gani sasa?
Huyu hapa anasema kwamba mmeendana kinoma, yani mtu na dadake. Huyu anasema kwamba nimewaambia mguu ushapauka kwamba mguu ushaupaka mafuta bwana Mwambino. Umgia sasa kwamba njoo tupeane jamani. Sasa kwamba wewe shobo kwamba wewe shobo kivuruge, huna cha fact wala nini. Sasa kwamba wewe unawashwa wapi, kwamba unawashwa wapi jamani? Tuacheni, tumwacheni Hamisa wa watu, anagabaya na mtu. Kwa sasa kwamba DC bwana hapendagi kujibana bana bwana. Kwa sasa kwamba DC mtu wa watu umependeza sana. Kwa sasa kwamba wanafikiri kama wewe wanaombea wapi, kwamba wanafikiri kama wewe wanaombea wapi msamaha sasa?
Wanafiki.
Wanafikiri kama kumbe ni wanafiki. Nasikia wanafikiri, kumbe wanafiki kama wewe wanaombea wapi msamaha?
Kama wewe
Manake Mwijaku kwanza huu ujumbe alikuwa anatakiwa muombe msamaha Diamond.
Yeah, kwa sababu yeye pia anajisikia huenda Diamond anaweza asiumie, lakini mashabiki zake sasa.
Anafanya Diamond aumie.
Kwa sababu unakuta Diamond ashamzoea, asema kawaida, lakini mashabiki asema yani yule hapo anavyoongea Diamond anajisikia vibaya sana, unajua. Unajua yule mshabiki anakutana anaumia sana kuliko hata mhusika anayetukanwa. Kwa hiyo angeanza kwanza kumuomba msamaha ambaye anamkoseaga kila siku, mashabiki zake anawakwaza vitu kama hivyo. Kwa hiyo angeomba msamaha kwanza.
Huyu hapa anasema hivi, anasema kwamba umesema kitu cha ukweli brother. Au mwingine akaja akasema Mwenyezi Mungu hakumweka mtu yoyote kuwa ana nyoyo mbili ndani ya mwili wake.
Wala hakuwafanya wake zenu ambao mnawalinganisha migongo yao na migongo ya mama zenu. Anasema kuwa ni mama, kuwa ni mama zenu, wala hakuwafanya watoto wenu wa kuwapanga kuwa ni wana zenu kasa. Hii nini?
Atakuwa ni maandiko hayo ndugu yangu.
Anasema hayo ni maneno ya kinywa ya vinywa vyenu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayesema kweli, naye ndiye anayeongoza njia. Mi nimemwelewa pote hapa anaposema kwamba akumwekea mwanadamu mioyo mbili, maana yake mioyo miwili, au sio?
Alimwekea moyo mmoja.
Alimwekea moyo mmoja, wala hakuwafanya wake zenu ambao mnawalinganisha na migongo yao na migongo ya mama zenu kuwa ni mama zenu. Umeelewa?
Itakuwa parefu hapo.
Yaani kwamba Mungu yani hauwezi ukamfananisha mwanamke mwingine na mamako mzazi.
Na mama yako mzazi.
Mamako mzazi atabaki kuwa mamako mzazi na mwanamke wako atabaki kuwa mwanamke wako.
Na mwanamke atabaki kuwa mwanamke wako.
Sasa kwamba sasa Whozu kakosea wapi? Hajaongea cha uongo, stori yote ni ya ukweli, na kilichofanya aseme ni kumuonea uchungu Fred Vunjabei. Hamisa kamkana hadharani. In short, watu sio wapumbavu, ukweli ushatoka. Hamisa kajivurugia mwenyewe ndoa. Case closed.
Da.
Huyu hapa amechukulia kwamba Whozu anapaswa muombe Hamisa msamaha kwa sababu alimuumiza.
Muombe msamaha. Aombe kuomba msamaha.
Sasa huyu hapa anasema kwamba Whozu kakosea wapi?
Ya. Whozu bana leo niwaleta wanatugeza story. Ameamua kumvaa Mwijaku bana. Unajua Mwijaku jana asema kwamba Hamisa ndo aliyemtoa Whozu. Unajua jana kwenye ile interview alisema kwamba unajua wewe Hamisa ukifanyaga ngoma, ukitoa kazi ukitoa na msanii mdogo huwa unambeba. Kwa mfano akitoa mfano Whozu alikuwa bado ni msanii kwa julikani na ukamboost mpaka sasa akajulikana. Mpaka wale watangazaji wenzake wakawa wamemkataa, sema Mwijaku hapana, Whozu hapana, kwa sababu Whozu alikuwa anavuma na ngoma yake Kwende Mbinguni. Umeona, kabla hata hiyo sesema haijatoka, na Whozu akaja akamjibu akasema kwamba hiyo ngoma unasema kwamba mimi ndio amenitoa, mimi ndio niliyoiandika. Umeona, alafu ndio ngoma ambayo ina views wengi. Alafu nasema kwamba sema sometimes inabidi ujiheshimu na uheshimu watu. Amemind sana.
Sasa kwamba Zela mashobo, acha shobo baba. Kwa sasa kwamba Mwijaku, yani wewe ni mpumbavu kweli yani. Kwa sasa kwamba mzee baba vipi huko? Kwa sasa kwamba nampenda huyu Hamisa Mobetto, hanaga matata. Hanaga matatu.
Okay.
Hamisa hivi ana tatu yote. Ni kweli bwana.
Yeah, kitu kama vile hana tattoo yule.
Sasa yuko vizuri.
Yuko vizuri. Hana tattoo.
Umeingia sasa kwamba Mwijaku akiona karibu anapenda sana kutumia Kiingereza au English ili kuwapoteza maboya.
Kwa Mwijaku akizingua anabuko kama Diva alikuwa akidaiwa hela, Mange Mama akamwambia Diva alikuwa akidaiwa hela, akimpigia simu anza kuongea Kizungu. Kwamba yes.
Umeingia sasa kwamba wengine hatujaelewa. Sasa kwamba anasema kwamba mama ni modo, lazima mapaja yake yawe nje. Kwamba mama ni modo, lazima mapaja yake yawe nje. Hiyo nguo mbona kama imepanda. Mwijaku mke wa pili nini? Eti nguo kama imepanda, yani ameipandisha nguo.
Amepandisha yenyewe makusudi kale.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.